Wasikilizaji wapendwa, jambo na shukrani kwa kusikiliza kipindi chenu Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi kinachoendeshwa na shirika La Benevolencija na kinazungumzia kuhusu namna gani kuishi pamoja na kutatua mizozo kwa amani katika nchi za maziwa makuu, tukitaja magharibi mwa Rwanda na Burundi, pia mashariki mwa DRC. Wiki hii tunatamani kupatia kauli wale waliotoka katika vikundi vya watu wenye kumiliki silaha na kurejea katika jamii. Namna gani walifikia kuchukua hatua hiyo? Tutaweza kusikiliza ushuhuda zitakazosaidia wengine kutoka katika vikundi hivyo.
Katika kipindi hiki cha nne na cha mwisho kuhusu ukosefu wa usalama na uwepo wa vikundi vyenye kumiliki silaha mashariki mwa Kongo, tutatia mkazo kuhusu mambo mazuri. Katika vipindi tatu vilivyopita, tulizungumzia kuhusu kuwepo kwa vikundi vyenye kumiliki silaha na tofauti kati ya vikundi vya ulinzi na vya utambulisho. Wakati huu tutazungumzia zaidi kuhusu suluhisho. Ingawa maisha yanaendeshwa katika hali ya ukosefu wa usalama, katika pia hali ya kukata tamaa, kuna mifano za mafanikio, ushuhuda wa kushangaza wa vijana waliokuwa katika vikundi hivi na ambao waliweza kupata fursa ya kuweza kutoka misituni.
Haya ndiyo maswali tunayojiuliza katika kipindi hiki. Je, vijana wengine walioandikishwa katika vikundi vyenye silaha waliwezaje kuondoka katika vikundi vyenye silaha? Je, ni mfano gani wanaweza kushuhudia na kushiriki na wengine? Je, kuna matokeo mabaya kwao kwa kuwa siku moja walikuwa jambazi au waasi na waliweza kushinda? Walijumuishwa tena katika jamii? Je, walijumuishwa tena katika jamii na ni msaada gani ulikuwa wa faida kwao, yaani kimafikiri, kifedha au kijamii? Je, jukumu gani la viongozi, mashirika ya ndani hata la kitaifa, kama vile waasi wa zamani, namna gani kushinda shida hizi za kisaikolojia baada ya kutoka misituni?
Msikilizaji mpendwa, unaweza changia kwa mada hii kwa kutuma pendekezo lako kwa kutuita au kututumia ujumbe kupitia namba 0975484242. Unaweza tupata pia kwenye mtandao wetu wa Facebook Maoni Yako. Colette Salima kutoka mjini Bukavu, pia Josephine Mungubi kutoka jijini Uvira wanakuletea kama kawaida kipindi hiki.
Wache tuanze na eneo la Fizi, moja ya wilaya za jimbo la Kivu ya Kusini, ambayo imekuwa na vikundi kadhaa vyenye silaha kwa miaka mingi sasa. Katika sehemu hii ya jimbo, vijana wengi wamejiunga na vikundi vyenye silaha vinavyokimbia umaskini na ukosefu wa ajira, na wengine wanadai kuwa wamejiunga na vikundi hivi ili kulinda jamii zao. Lakini maisha bado hayakuwa rahisi kwa wengi wa vijana hawa, wale wanapokuwa katika vikundi hivi wala wanapotoka kuachana nao. Wengine wamechagua kurudi jijini, chaguo ambao hakika si rahisi kufanya. Tulikutana na mvulana mmoja aliyetoka katika vikundi vya silaha pande ya huko Mboko, ni katika eneo la Fizi. Ninakualika kufuata ushuhuda wa kijana huyo ambaye alikubali kuzungumza kwenye microphone yetu.
Mimi kilichonisababisha kuingia katika kundi la vita la kimaimai ni kiuhakika kiwazi, ni bisirani tu ya nchi. Nilitaka nipiganie nchi, kuona Wanyarwanda wanatusumbua sana, ikanibidi mimi niingie katika kazi ya kimaimai kupambania nchi yangu. Na kundi ambalo nilikuwa nikiishi amo, nilikuwa mu batayo Lemba ambayo ilikuwa ikiongozwa na Major Ikunji ambaye alikuwa ni kamanda wangu. Hiyo tulitumika kazi ya kupambana na Wanyarwanda wakati ya RCD, na hivyo vitu vikanibidi na mimi nipambane sana, lakini kwa umri fulani tu nifikia wazee kuangalia wazee, huyu mtoto asije kuharibika kwa uharaka, ikanifikia mimi wanigomboleshe kwa mbuzi.
Naam, tutafikia hapo.
Ndio
Kwa nini sasa wewe ulitoka katika kundi hilo? Je,
unajua kutoka katika kazi ukishagusa bunduki na kuwaka vigumu kuondolewa kwa uharaka wala kutoka kwa uharaka, kwa sababu ni kitu ambacho umekugusa, kitu ambacho kiko hatari kwa watu wengine, niseme kiko sensible. Na hapo mtu mwenyewe alishagusa bunduki ni mtu mwenyewe anakuwaka kuondoka kwake na kuwaka ni kazi, na wanafuatilia sana.
na namna gani ulivyopokelewa katika jamii?
Jinsi nilivyopokelewa katika familia yangu, nina uhakika kwamba familia yangu ilifurahia mimi kurejea, Kutoka katika kazi hiyo, na wakanisukuma hata kwenye masomo, nikasoma masomo ya ujenzi, na kwa leo niko naitumika hiyo kazi vizuri, niko maso.
Je, inakufikia wakati fulani kufikiria tena kurudi porini?
Ninaposikia habari za vita, usikia kichwa tena kinauma kama vile ninaweza rudia tu. Lakini kwa sababu kuona gisi familia na nikamata naanza niwekea kumoyo, hata hicho kitu kinanizuia kidogo kidogo tu, lakini bisirani tena inaniingia kwa sababu hiyo historia ilishaniingia mkichwa.
Tangu umetoka porini na kuwa rahia, je, kuna vitu fulani ambavyo vinakufikia kimawazo kwamba unaweza ukavifanya kama ulivyokuwa, mfano kama vile kugusa silaha?
Iwapo nasikia habari za utatanishi tu, kama watu wanapambana, nisikie mtu anaiba, naonaga saa vile ule mwizi hata na mimi naweza kumchukua na nimpige kimwa kitu ambacho kitamuua tu.
Je, kuna umeshawahi kupatwa na matatizo ya kiakili, ya kichwa, kisaikolojia?
Sijawahi kuipata.
Na vijana kadhaa ambao wanaendelea kujiunga katika makundi ya kivita, katika makundi mbalimbali, je, wanakuwa na sababu gani za kujiingiza katika makundi?
Unajua sababu mojawapo tu ambalo ni la msingi, tupiganie nchi yetu, lakini tofauti kwaweza kuwa kwa sababu mihoyo yako tofauti kwa kila mtu, ndo mnatokea watu wengine kuwa na malengo tofauti na kile chenye kilimsababisha kuingia.
Hivi kuna wengine ambao kabisa wanaweza kuwa na nia ya kutoka porini?
Iwapo wanaweza kupata kitengo ambacho kinaweza kuwalea vizuri na kuwafundisha, kuwasaidia mambo mengine tofauti kimaisha. Kuna watu ambao wanaweza kutoka na kuna baadhi ambao hawawezi kutoka hata kama vikuji. Mimi ambacho naweza kuwapatia ni kwamba kukija mpangilio fulani au shirika fulani ambalo linaweza kuwasaidia kuwaondoa katika ile kazi na kuwalea vizuri, naweza kuwaambia kwamba wajisikie kuondoka, kwa sababu si kila mtu ambaye atakuwa ni jeshi, hata wa raia na wao wanaishi. Yule ambaye anajisikia kuacha, bora aache kuliko kung'ang'ania kitu ambacho amekwisha kuwa na mawazo mengine tofauti pembeni.
Kama ulivyofata, vijana wengi bado wanaweza pia kurudi kwa familia zao, lakini sio kila mtu anaweza kapata bahati sawa ya kijana huyu ambaye alirudi kwa familia yake kwa msaada wa jamaa, jamii, hata wazazi wake. Leo ni fundi ama mason kwa lugha ya Kimombo, na anasema kuwa anapenda kazi anayoiendesha. Ijapokuwa hamu ya kurudi msituni na msumbua mara kwa mara, anajiambia kuwa si ya kile mtu anaweza kuwa katika jeshi, kitu ambacho kinampa nguvu zaidi ya kushikilia. Wakati huo huo, baba wa kijana huyu aliyeondoka kwenye kundi lenye kumiliki silaha anasema kujazwa na furaha kuona mtoto wake ameamua kutoka msituni na kuweza kuacha silaha na sasa ana amani.
Niko na kijana wangu hapa mwenye alikuwa mwa ile kazi kabisa,
Na namna gani unavyojisikia wakati mtoto wako alivyotoka, tangu ametoka katika pori kuacha bunduki na kuja huku mjini, umempokeaje? Unajisikiaje wewe?
kwa sababu mtoto wangu wakati alienda katika hiyo kazi, kibinafsi kabisa nilihuzunika sana moyoni, sikukuwa na amani, sikukuwa na lala, nilikosa furaha kabisa, na nilijipigapiga huku na kule. Kila siku nilikuwa naenda, wananiambia wende Uvira kule kubiro ya MONUSCO, banaweza bakakusaidia mtoto atoke. Migulu yangu baba ilivimba munjia kutoka Mboko ya migulu na kwenda nafika kule Kilomoni, lakini wapi. Ila wakati nilisikia mtoto wangu anatoka, nikasema kwa kweli Mungu amesikia kilio changu. Niliona kwamba itakuwa vigumu, labda wenzake watakuwa na mubagua, wenzake watamuona, watakuwa na mkimbia na kaboga na yeye, kwa sababu mtu kama alishashika silaha njoo vile tena baba. Ila nilifanya jitihada zangu zote, nikamutuma afanye mafunzo ya kujenga, na hivyo alimaliza akapata vikaratasi, na hiyo ndo maisha ambayo anaifanya sasa hivi. Iko mjenzi wa manyumba kabisa hapa, na watu wanakuja wanamukodesha, anaenda kujenga huko na
Kuna magumu gani ambayo unakumbana nayo kwa ajili ya kumsaidia kijana wako afikie kusahau maisha ya pori ambayo yalikuwa yanalazimisha kukamata bunduki na kufanya visa vibaya, kufanya vitu vibaya katika taifa, kuuana na kadhalika?
cha kwanza wakati tu walitoka, baada ya siku chache, aba basikali betu haba balianza kufuatilia na kufika hapa nyumbani kila siku kunikosesha amani. Mtoto wako ni maimai, tunasikia maimai yuko hapa, mtoto wako hivi na hivi.
Asa wasisikie sehemu fulani kulipolo banakuya hivyo. Mimi ningeomba kwa serikali hizo hali za kufuatilia watu wanaotoka na kuja kuanza maisha ya kiraia waache.
Wache sasa twende pa Masisi huko Kivu Kaskazini. Hali hapo sio tofauti na ile ya Kivu Kusini. Vijana wengi ambao walikuwa kwenye vikundi vyenye silaha wamechagua kuondoka na kuanza upya maisha. Tulifaulu kuzungumza na kijana mmoja aliyeondoka katika vikundi hivi, leo anafanya kazi pa Masisi na anajivunia uamuzi aliyoichukua. Fuata basi ushuhuda wake.
Mie tulikuwa tunaikala kumugini kukekwea mafuyo ya kusema manake banatwinda sie bautu njo tukesema umwe tuingie tutumike kazi. Na ile kazi ilifika mwisho ya kilebere, ilifika mwisho nikaangalia ile kazi njo nikesema hapana.
Na unaweza kwanza tuambie ile kikundi ilikuwa inaitwa nini?
Ilikuwa FDDH Nyatura kwa natumika Muhondo. Sie tuliongelea bana tutatiza sana, njo tukesema kila kiana bakisha nitatiza na mimi ninaingia mule umwe na mie imasarume nini vya kunifunga bila shida kunikamata maana saba naona mie niko na nguvu za kusema nitumike kikundi, bananifunga sana bananitatiza, ndio nikasema na mie umwe niingie. Niliangaliaka kwenye tulikuwa natumika havina maana, nikiona maanake hakuna mshahara hakuna nini, nikaona na ukikufia mule nikukufa rubani, njo nikaamua kusema nitoke kule, njo nikasema ninazipata kibale umwe ninarudia kumungini inaikala pamoja na wazazi. Mie niangaliaka maanake hakuna kazi yenyewe tuko nafanya kule, njo nikasema nikikamata arume yenyewe nilikuwa natumika nayo nikitoka, nilikimbia, nilitorokaka usiku, ilikuwaga saa 9 ya usiku nikitoroka, njo nikikuya nikaingia hapo maanake
Je, ndani ya jamii ulipokelewa kule kwenu? Kuko watu wa mingi walikuwa naona kama ushakaenda mu groupe arme, sa ulirudia, ulipokelewa na watu kweli?
sasa nilirudia nifika kule na bakeniunda dare hii niko mubukimsa isha niwinda nishakimbia. Pana mimi siwezi rudia ndani ya pori. Juu niliangaliaka maanake matendo zenye zilikuwa kule na vitu ndio tulikuwa tunafanya kule haiko vizuri. Njo nikasema siwezi rudia kule tena, maanake njo ninaikala.
Wakati unafika mkominote unapokelewa, hakuna wakati kuna kuwaka mafikiri mawazo ya vile vibaya vyenye ulikuwa unafaka unaviona unavikumbuka wala unavilota.
Mie sibilotake leo hii niko tayari ninatumia kazi ya kitairi, maanake bile ninabiachaka najenda mkazi ya kitairi. Bilikuwa na nikuyaka maanake ninaingia mkanisa ninaomba sana kusema nisirudi yake kule. Hawana sheria juu vile hakuna, maanake havina maana, vile ni ya kupoteza maisha ya mtu, maanake na siku na hazia unakufa, maanake kusema na siku na hazia ina.
Baada ya kuweza kufata ushuhuda huu, ni kualike kufata pia ushuhuda wa kijana mdogo ambaye sasa ana miaka 14 na ambaye alikuwa kwenye kundi lenye silaha la APCLS Katanga, iko upande wa Nyamaboko ya kwanza huko tu Masisi.
Mie nilikuwa tunatoka kushamba mie na Mary kufika mwingine mko vita sasa, mlikuwa vita wakituweva watoto wa tulikuwa wa 10. Sasa walituwevaka tukikuwa kule wakatutesa, sie tukisema tunakuwa mwakyo. So kuwa mwakyo sie tukikamata silaha, kamata silaha na sie tukikuwa wasoda.
Na uko na miaka ngapi kwa leo?
Niko na 14.
Na kikundi kenye uliingia kama ni kikundi gani?
APCLS Katanga ngambo ya Nyamaboko Premier. Niliona kasa walituwevaka hatuwezi zarudia vile mateso iko tufana, njo tukibakia kule.
Na nini njo iliacha sasa unasema mimi narudia nyumbani?
Tuliona biko atutesa kuiba vitu ya watu, kaona hatuwezi zaiba vitu ya watu kila siku vile kulikuwa natupiga. Sasa biko tukatumika tukatupiga mafimbo, nikaona siwezi weza tuketoroka. Tulifaka tukesinzia, sasa tulisinziaka tukaonesha kwa usiku tulisema tunajituma. Sasa tulijitumaka na tukaendea kule.
Na sasa ulirudiaka kwenu walikupokeaka jamii tena ikuitiki?
Walituchukia mwingine yote, sasa walituchukiaka. Mzazi akiniambia hivi usiwakie hapa onde kwenye unaweza kibali, ndio tafute kibali ndio tarudia nyuma.
Na kisha kurudia nyumbani unafikiria tena kurudia kule mpori kwa ulikuwaka?
Hapana, siwezi tapima hata.
Jua nini?
Kule ni mateso ya nguvu ile mawizi, kupie watu, kuua watu, kupiga ukikutana na mwanamke watu na mubaka, siwezi pima hata.
Na sasa mlikuwaka kule kuko vya kubaka vya nini? Leo hii saa uko ndani ya jamii, je, ile mafikiri mawazo haikurudili yake sasa mwana unakuwa na viwazo?
Hakuna. Sasa nimeenda mkanisa hakuna.
Na kati tukacheza mchezo hapa vile hatuyoze tena.
Ndio, na wale ambao wanakuwa naendaenda kule, vijana wadogo wadogo kama na wewe, wewe unawaambia nini? Wako na sheria kwenda ndani ya vikundi vyenye kumiliki silaha?
Hawana sheria juu wale ukishakutana naye kani munjia unamshauria kinji kule viko juu unamwambia wewe na usiende huku juu kuna sie tulikuwa teseka sana, sasa na wewe usiende mwile mateso, ujikaze ukue kupale na wewe usijitie.
Wasikilizaji wapenzi, mumefuata ushuhuda wa waasi wawili wa zamani ambao wanadai kwamba walipitia hekaheka za msituni na wamechagua kurudi vijijini kwao. Furaha kwa wazazi ambao waliona watoto wao wamerudi. Tuliweza pia kukutana na mama wa kijana huyu mchanga wa miaka 14 ambaye alirudi kijijini. Alisema alikuwa ameridhika sana kumwona mtoto wake amerudi. Anajieleza mwenyewe kwa maneno haya.
Baba, mie sitakuficha, najisikia vizuri sana wakati mtoto nilimuona akitoka kule kupori, tulimupokea kwa furaha, na kwa saa hii mie namwambia ambua ikale fasi moya na tutamukamata kama watoto wengine.
Unajua yale aliyofanya ndani ya siku ambazo amepitiza porini, ndani ya kumiliki silaha, vikundi vya kumiliki silaha, ni mambo gani walikuwa wakifanya huko?
Baba, hakuna mambo yengine yenye naweza fanyika kule isipokuwa kuua, kubaka watu, wanawake wa watu, kuiba. Basi ile mambo ya vile yenye haipendeze watu wengine, sie ni hatuwezi kuikubali.
Na leo amerudi. Unafikiri amechagua mwito mzuri ili arudie ndani ya jamii kutoka ndani ya vikundi vya kumiliki silaha?
Yaani mtoto amerudi na ananiambia ambu ye hata kamata tena silaha, sababu ameona maisha yenye alikuwa akiishi kule kupori sio maisha ya mzuri, na wakati anaikala hapa na watoto wengine yenye nitafanya pale sasa, na mie ni kumutia tu kumasomo naye asome sawa vile watoto wengine.
Ndio, na umemhurumia?
Ni mtoto yangu baba, siwezi shindwa kumhurumia sababu ni damu yangu, nilishamsamehe yote yenye alifaa.
Mtaendelea kumhimiza ndani ya jamii ili kijana huyu arudilie maisha yake ya kawaida na kuweza kuishi ndani ya jamii.
Ndiyo kabisa, tutamukamata sawa vile watoto wengine, sawa gisi tulikuwa tu tukiishi naye mbele aende kule kupori kule.
Sasa turudi katika studio za Benevolence ya wasikilizaji wapenzi, tukiwa tunazungumzia mada hii tu, na tuna wageni ama waalikwa watatu ambao wanazungumza na mwandishi wetu Jean Corneille Murula.
Asante sana wasikilizaji wapenzi wa kipindi Maoni Yako ambayo inakuwa ikipeperushwa kwenye vyuo vya anga vya media mbalimbali zinazokuwa partner ya muungano wa kimataifa Benevolencija. Kwa leo tunakuwa tukiendesha mjadala pamoja na waalikwa kuhusu kuendeshwa kwa migogoro katika eneo mbalimbali zenye kutokana na makundi za kivita katika majimbo mbalimbali za nchi ya kanda ya maziwa makuu. Tunakuwa na waalikwa katika studio hii, tunakuwa naye Moise ambaye anakuwa chef d'antenne communal wa Ibanda kwenye commission nchini ya kuchunguza arme legere ama masilaha ndogo ndogo na pia kupunguza uasi wa makundi zenye kumiliki silaha CNC ALPC. Moise, jambo na karibu.
Jambo sana ndugu journaliste.
Asante na kujibu kwa mwaliko wetu. Tunakuwa pia naye kiongozi wa shauri ya vijana katika jimbo ya Kivu ya Kusini, ama Conseil provincial de la jeunesse, Bi Joela Sambo, jambo na karibu.
Jambo bana journalist, nakuwa nikishukuru kwa aliko na kuwasalimia wasikilizaji wote wanakuwa wakitufuata kwa wakati kama na huu.
Asante sana. Tunakuwa pia naye Didier Katembera, anakuwa pia mojawapo wa viongozi wa vijana na pia mwanamemba wa shirika la kiraia. Jambo Didier na karibu.
Jambo bwana mhariri, na nashukuru kwa aliko ambayo mlitupatia.
Asante sana. Sasa kwa hiyo tukao tukianzisha, tumesikiliza maoni fulani fulani ya vijana ambao walikuwa wakitumikishwa katika makundi zenye kumiliki silaha, na kwa leo wameweza kuamua kuweza kutoka na kuanzisha maisha ya kijamii ama maisha ya kiraia, na wengine wameingia katika jeshi la taifa. Kwa hiyo kulingana na hayo, tutaanza naye Joela Sambo ambaye tunakuwa naye studioni. Unaweza kwamba lakini mara wanapotoka wale ambao wamewajibiwa kutoka kwenye makundi hizo wamechukua azimio nzuri, itaweza kuwa mfano kwa wengine ambao wanapatikana huko, zaidi vijana ambao wanatumikishwa mara kwa mara katika makundi hizo yenye kumiliki silaha.
Kwa kweli kunakuwa miungano mingi sana ya kiutu inakuwa ikisaidia vijana na kuwahimiza wapate kuweza kutoka katika hiyo miungano ya kushiriki silaha. Kunakuwa ma sensibilisation za mingi sana zinapitikana katika hizo maeneo, na tunakuwa tukiendelea kupigia asanti hizo mamiungano zote za vijana zinakuwa ikisaidia wengine wa vijana ili wapate kuweza kutoka katika hiyo mambo ya kushiriki silaha. Basi
Asante sana. Tunakuwa basi naye jioni hii naye Didier Katembera anakuwa pia mmojawapo wanaoongoza miungano zenye kujumuisha vijana. Je, Didier Katembera, wakati tunaona makundi zinazokuwa zikiendesha migogoro hapa na pale katika kanda la maziwa makuu, kipi kinaweza kufanyika ili vijana hao wanaokuwa wenye kumiliki silaha waweze kujua kwamba matokeo mabaya ambayo wanakuwa wakiendesha inasababisha hata jamii zao mbalimbali?
Ni kusema kama hiyo mavikundi wakati vilianza ilikuwa ni kusema kama wakusaidia communauté kufanya autodefense. Ile mavikundi vikazaliwa kule ngambo, na ni kusema ya kwanza wamingi wanaingia ndani ni kutafuta gisi ya kuishi, eh? Non seulement kuishi, wengine wanasema no ndafanya révolte, wengine wanasema no ndakinga communauté yangu, lakini ya muhimu zaidi tunashukuru kwanza ile ma NGO zenye zilitumika ndani ya transformation résolution des conflits. Na ya pili ni kusema ni wamingi ambao wanakuwa waliingia mule ma vikundi vya kukamata silaha waliingia juu ya umasikini, na gouvernement inapaswa fanya yake yote kusudi kukue mamiradi ya kuendelea yenye iko durable ya kusaidia wale watu kujiréintégrer ma communauté zao na kuishi normalement. Utakutana kwa Kamituga watu wanaanza lima na hiyo mazao ya shamba itafika Bukavu na kule kutafika pesa.
Asante sana. Katika mjadala utapewa tena kauli kwa kuweza kuhitimisha. Tumpatie pia kauli Bwana Moise Chukuru, anakuwa chef d'antenne communale d'Ibanda wa Commission nationale contrôle des armes légères à petit calibre et réduction des violences armées CNCALPC. Umesikiliza maoni ya waliko wengine kwenye mjadala huu ambao wamezungumzia kuhusu jambo ambayo yanaweza kufanyika kwa kuweza kusaidia vijana hao, ila kwako nawazia ni kipi kunaweza kufanyika kwa jamii ama community kwa kuweza kuwaprepare, kuwasaidia kuelewa namna gani kupokea wale vijana ambao wanakuwa wakitoka kwenye makundi za migogoro.
Nashukuru bwana journaliste. Nimesikia wandugu Didier Katengura na Katembera na da Joela Sambo, yale yote ambapo amesema ni ya muhimu sana.
Katembera na Joela Sambo.
Kama kuna vita, mauaji za kila aina kwa leo, sisi kama vile CNSALPC, Commission Nationale de Contrôle des Armes Légères et les Petits Calibres et Réduction des Violences Armées Sud Kivu, tulijifunza mambo mengi sana kuhusu kwa encadrement ya wale wa vijana, kwa sababu kama kuna mauaji mingi sana ndani ya jimbo letu la Sud Kivu ni ukosefu wa makazi, kwa sababu wa vijana wengi wakati wako wanaenda mu groupes armés mafasi mbalimbali, wako wanajua kwamba kwenye wanaenda nao kujitafutia nao kuumba yao nani maisha kwa juu ya ukosefu. Lakini gouvernement engelikamata ifanye maprojet, zile maprojet zitaweza kusaidia jeunesse yetu yote.
Je, familia ziko prepare pia kwa kupokea watu hao? Hawazia kwamba wao pia wanawabagua na hiyo itaweza kuwa chanzo yao kuweza kurejea tena kwenye misitu?
Ndio familia mbalimbali zinawapokea wa vijana wetu, lakini wakati sawa wanafika wanakuta kama wakati waliwaita warudie mu vijiji nyumbani, wanakuta kama hali ile ile inaendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu munyumba peke mzazi peke hatajua kusupporter jeune mpaka gisi iko naendelea, mashaki iko naendelea. Wakati kungelikuwa ile maprojet fulani fulani zitaweza kusaidia sana na wanabaki katika jamaa za sana.
Asante Moise kwa swali hilo. Tumpatie basi kauli mara tena Joela Sambo. Je, awazia kwamba hiyo kurejea kwa watoto wakati hawashughulikiwi kama inavyofaa yaweza kuwaletea pia shida za kiakili ama traumatisme?
wakati wale wa vijana na watoto wanakuwa wakiandikishwa katika hiyo wanakuwa wakikuwa expose na katika hiyo mambo ya kunyanyasa watu, psikolojia yao inakuwa ikiharibika siku kwa siku, na mara mingi wakati wanakuwa wakifanya hiyo reinsertion socio-economique, Ya kwanza inakuwa ya kufanya kazi ya lazima sana, inakuwa hiyo appui psychologique, kuangalia namna gani kusaidia ule kijana apate weza tena kurudia katika hali nzuri na ajue kama anaweza kusaidia kuishi vizuri katika jamii na katika jamaa. Na inakuwa lengo kubwa sana wanakuwa wakilomba jamaa yake na jamii yote nzima kuweza kumwitika kwanza katika jamii yote. Lakini jambo kubwa sana ama kosa kubwa inakuwa ikifanyika katika hiyo mambo, mimi nikuweza kuona ni ya kwamba ndio wanakuwa wakisaidia ule kijana, lakini mara mingi wale wa vijana wake na objectif fulani, hawakuwa na vision fulani ya maisha. Wanawasaidia ndio wanawapatia mbuzi, wanampatia moto, me haiko sana sana ile ndio alikuwa naomba kwa mfano, wala alikuwa na ingine mawazo na kuwasogelea ili tupate kujua kwanza ni nini ambapo wanapenda wafanye katika maisha wa kesho. Gouvernement ingekamata responsabilite yake kama vile inapashwa, inaweza kusaidia wale wa vijana kwanza wote wakuwe bien encadré, kwa sababu wa mingi sana sana waishaishi siku nyingi sana katika mambo ya kumiliki silaha, wanapenda jeshi. Saa ya kuwafanya reinsertion wanawaomba wasiingie mkijeshi, alors que ni ile ndio ilikuwa par exemple volonté yao. Donc ni kuangalia tena pia namna gani kama ule kijana anakuwa na namna, anakuwa na hiyo uba ya kuendelea kufanya jeshi, wanaweza kumsindikiza na kumwangalia namna gani ataweza kuingia katika jeshi.
Jeshi.
Lakini kunakuwa miaka fulani yenye inakataziwa kuingia katika jeshi. Hiyo mamiungano zote za kuwasaidia, ya kusaidia gouvernement zitakuwa juste kuappuyer ile initiative ya kabambi sana yenye government itakuwa ikikamata. Na si pia kama vile shirika inayowasimamia vijana katika jimbo la Kivu la Kusini, tutaangalia namna gani pamoja na government, pamoja na wapartenaire fulani fulani na communauté internationale yenye inakuwa ikisaidia wa vijana, ingisikia kama kunakuwa nombre kabambi sana ya vijana wanakuwa katika hiyo magroupe arme, endelee na tia mecho na kuangalia namna gani tawasaidia, kwa sasa wenyewe hatuwezi kitu.
Asante sana, nachukua pia kauli yako hiyo kama vile neno la mwisho katika mjadala huu. Tumpatie kauli basi Didier Katembera kwa mwisho. Pia unawazia kipi kinaweza fanyika ili kusukuma vijana hao watoke katika makundi za kivita na wao mfano kwa wengine ambao huenda wamebaki?
Kudetraumatiser mtu mwenye alikuwa mwile magroupe za ile ma groupes armés. Kumdetraumatiser ni kusema sawa na waleta washakuwa deja sensibilisé, banatafuta un préparateur psychosocial mwenye atawasaidia kweli kubadilisha maisha kiakili. Ile ni ya kwanza na ni ya muhimu sana, inakuwa etape ya kwanza mu ngambo ya kufa reintegration na reinsertion ya mtu ambaye alikuwa anamiliki silaha. Kuona bamingi aliingia niko kiana mtoto anaanza assister kuma crime na ngaki mtoto itambomola akili na kusudi tena rudi mu communauté. Ni muhimu asseoir communauté, kusensibiliser communauté na kumuingiza ndani ya communauté na ishakuwa na mabadiliko ya kiakili. Ya kufata ni kusema juu ya kufa reintegration. Wamingi wanasema kama zamani walikuwa na impose mtu choix, lakini kwa wakati inakuwa profilage inafanyika. Wewe mtu mwenye unatokea mu groupe ya kumiliki silaha, wanakukalisha, wanakuuliza ulikuwa unafanya nini mbele uingie ndani ya ile vikundi vya kumiliki silaha na unapenda ufanye nini? Utasema ile vitu ambayo unapenda kufanya njoo yenye watakusaidia tena, soit kukuorienter ndani kama uko na makapasite obligation ya kupeleka mbele ya kitu yenye utaweza kufanya kitakusaidia usikie regretter nyuma kutoa la choix. Na ile kwa machache ni kusema juu ya kuingia mu armée kwa sasa, tuna en tout cas logique ni kukatala ile intégration ya mu armée ya groupe, parce que statut ya militaire toka depuis 2013 na kuko masharti fulani fulani juu ingie mu armée.
Kwa machache Didier, wakati naenda kabisa.
RDC.
Asante sana bwana Didier Katembera. Tumalize naye Moise kwa machache kabisa.
Ndio
Hata katika msemo tu moja, namna gani kusaidia kwa kuweza kutosha vijana hao katika makundi hizi na kuweza kuwa integrate katika jamii na katika makazi mbalimbali.
Bo namna kusaidia vijana yetu inaweza kukua gouvernement ikamate ile responsabilité ya sensibilisation pamoja na ma groupe mbalimbali zenye zinahusika kwa ajili ya ile sensibilisation. Wakisha wasensibilize na kila mwanajua kama anakuwa na bunduki munyumba au fasi fulani, Aweze kuipana ku ministère ya intérieur, ku serikali mbele wakati, na ile itaweza kusaidia wa vijana wetu.
Asante sana Bwana Moize. Ni hapo tuenda kuhitimisha mjadala huu ambao tulikuwa tukigusia kwa leo kuhusu namna gani kusaidia vijana kuweza kutoka kwenye makundi zenye kumiliki silaha na kutoka misituni. Tumeweza kuzungumzia hayo tukiwa naye Moize ambaye anakuwa chef d'antenne communal wa mtaa wa Ibanda katika Commission nationale ya contrôle ya maarme légère petit calibre na réduction ya violence armée katika jimbo la Kivu ya Kusini, CNCALPC. Tulikuwa naye pia kiongozi wa shauri ya vijana jimboni Joel Asambo na pia Didier Katembera ambaye anakuwa akiongoza miungano mbalimbali za vijana. Basi tunashukuru kwa ujumla kwa kujibu kwa mwaliko wetu.
Wasikilizaji wapenzi, kipindi chetu kinakomeshwa hapo. Shukrani kwa kuwa mlitusikiliza. Katika kipindi hiki tulizungumzia kuhusu mbinu mbalimbali kwa kukomesha vikundi vya watu wenye silaha, pia kuhusu namna gani kusaidia vijana kutoingia katika vikundi vya watu wenye kumiliki silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza kutufuata pia ikiwa ukufaulu leo, na hiyo ni kunako anwani yetu Facebook Maoni Yako. Asante na tukutane mara tena wiki ijayo.